Haleluya.
Amen.
E Bwana, usikie kilio cha moyo wangu. Haleluya.
Amen.
Zaburi 61 kutoka mstari wa kwanza hadi wa 8. Mungu anatufundisha tuweze kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati tunapokuwa tukimulilia Mungu, kila wakati tunapokuwa tukimuita Mungu, yeye macho yake na masikio yake yako wazi toka mwanzo hadi mwisho. Haleluya. Yeye anakutabiria mema, yeye anakuwazia mema. Mungu wetu yeye ndiye ngome na nguvu zetu dhidi ya adui zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale kwenye mstari ama chapter number 1 from verse 7 inasema ya kwamba the Lord is good, a stronghold in the days of trouble. Bwana yetu ama Mungu wetu ni mzuri, yeye ndiye ngome thabiti katika maisha wakati wa shida. Haleluya. Our God is our stronghold in times of trouble. He knows those who take refuge in him. Anajua wala ambao wanaofanya nini? Ni kuegemea ama ni kufanya nini? Ni kuegemea kwenye neno lake. Asubuhi ya leo wewe jua ya kwamba unapokuwa ukiegemea kwenye neno lake, jua ya kwamba yeye ndiye ngome thabiti katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
So ijapokuwa pale kwenye Zaburi tunaelezwa ya kwamba Mungu wetu husikia kilio cha watu wake. Haleluya.
Amen.
Mungu wako anasikia kilio chako. Haleluya. Na yeye ni mwaminifu. Na yeye ndiye ngome thabiti katika maisha yetu. Haleluya. He is our stronghold. Bwana Yesu asifiwe. Na pale First Peter inasema nini? Peter imesema nini? Kama uko hapo nisomee First Peter chapter 3 from verse 9 inasema, finally all of you have unity of mind. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Kiswahili inasema nini?
Watu wasiolipa baya kwa baya.
Watu wasiolipa mabaya kwa mabaya. Asubuhi ya leo neno la Mungu linatufundisha ama neno la Mungu linatukumbusha tusilipe mabaya kwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali tufanye nini?
Ulipe mabaya kwa mabaya.
Tuendelee.
Au laumu kwa laumu,
Au laumu kwa laumu,
bali wenye kubariki,
bali tuwe watu wa kubariki.
kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka.
Amen. Kwa sababu hayo ndio mlioitiwa watu wa Mungu ili kuirithi baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo umeitwa ili urithi baraka ya Mungu. Asubuhi ya leo umeitwa ili uweze kukombolewa. Asubuhi ya leo umeitwa ili ukaweze kusamea jirani yako. Asubuhi ya leo huko mahala hapa, kama uko na kikwazo ama uko na kitu dhidi ya mwenzako, neno la Mungu linatuambia asubuhi ya leo usibebe ubaya kwa ubaya. Haleluya.
Amen.
Hata kama umekosewa, usibebe huo ubaya, wewe samea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usilipe mabaya kwa mabaya. Kama mtu amekukosea, usilipishe kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu asubuhi ya leo linatukataza tusiweze kufanya hayo.
Amen.
Tukifanya hivyo ni kinyume na maandiko, ni kinyume na matarajio ya Mungu wetu. Haleluya.
Amen.
So kwa yule ambaye tuendelee, soma 10, 10.
Kwa maana atakaye Penda maisha
Kwa maana atakaye kupenda maisha
na kuona siku njema,
na kuona siku njema. Kwa sababu gani? Kwa maana yule ambaye atakayependa maisha, kuna siku nzuri na kuna siku mbaya, si ndio? Si ni Biblia imesema? So kama unataka kuona siku mzuri, unafaa kufanya nini?
auzuie ulimi wake
Amen. Azuie ulimi wake asinene mabaya.
asinene mabaya.
Haleluya.
Amen.
Hebu rudia hapo,
Auzuie ulimi wake,
rudia mwanzo huko, hiyo verse 10.
kwa maana atakaye kupenda maisha.
Kwa maana atakaye kupenda, atakayefanya nini?
Kupenda.
Atakaye kupenda. Sasa kuna wenye hawapendi maisha yao. Haleluya.
Amen.
Sisi wa Kristo kuna wengine hawapendi maisha yao. So Biblia inatueleza ama neno la Mungu linatueleza asubuhi ya leo, ikiwa unataka kupenda maisha yako, ufanye nini? Uzuie ulimi wako. Haleluya.
Amen.
Azuie ulimi wake. Wake ni kumaanisha kuna mtu anakuongelea wewe. Haleluya.
Amen.
Sasa ikiwa wewe unatamani siku ya leo kuona mazuri, ufanye nini? Uzuie ulimi wako kutokana na nini?
Usinene mabaya
Kusema na kunena mabaya juu ya nani?
mabaya juu ya mwenzako.
Juu ya mwenzako. Haleluya.
Amen.
Hebu uliza jirani yako, wewe ulimi wako unazoea kunena mazuri ama mabaya?
Swali hilo kali.
Hiyo ni kali na ni mrefu, hawatajibu. Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Na midomo yake isiseme hila.
Na midomo yake, midomo, mbona ni midomo? Mbona ni mingi? Mbona hawakusema mdomo? Midomo, si ni midomo? Haleluya.
Amen.
Mdomo, midomo. So hawa ni watu wawili, watu wawili, kwa sababu ukinena mabaya unanenea mtu, si ndio? So mko zaidi ya wawili, wewe na huyu mwenzako, wewe na huyu jirani yako, wewe na huyu rafiki yako, ambaye ukifungua kinywa hapa nimesema nini? Unajua hilo neno limenibariki sana. Turudie hapo.
10.
10. Kama hutaki kushika hizi zingine zote, shika First Peter 3:10.
Kwa maana atakaye kupenda maisha
Kwa maana atakaye kupenda maisha. Sasa ukifungua kinywa na unene mabaya dhidi ya jirani yako, haupendi maisha yako. Ehe.
na kuona siku njema.
Na kuona siku njema. Sasa wewe umeamka asubuhi, wewe ni mfanyabiashara, umeenda pale kwa sokoni, badala unene mazuri, unaona jirani siku hizi, siku hizi ni kama ameingia Illuminati bwana, nauza sana. Unaongea dhidi ya mwenzako, unaongea kinyume. Haleluya. Na yale ambao unaonena, yale ambao unaongea hauyajui wala kuyatambua, na hata ukiambia confirm with evidence hauna. Haleluya.
Amen.
So hiyo siku yako tayari umefanya nini? Umeiharibu kwa kutumia mdomo wako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So ukiwa neno la Mungu linatueleza, ikiwa unatafakari ama unatarajia siku yako ikuwe njema na ikuwe mzuri, uzoee kunena mazuri dhidi ya jirani yako.
Amen.
Jirani yako ni rafiki yako, jirani yako ni adui yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, tuendelee.
Na ache mabaya atende mema.
Na ache mabaya atende mema. Hata kama unatendewa mabaya, tumeambiwa pale mwanzo usifanye nini? Usilipishe. Hata kama unatendewa mabaya, wewe fanya nini? Tenda mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama umeibiwa, ukipata yule mwizi, kama kuna kitu kingine unaweza muongezea. Kama alikuibia scrap metal, kama uko na zingine, ukimpata mwambie kuja uchukue na zingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Mnaweza fanya hivyo kweli? Mnaweza fanya hivyo?
Hawawezi.
Hamwezi. Hata mimi siwezi.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Atafute amani
Atafute amani, kumaanisha jirani yako akikukosea anakukosesha amani. So wewe hata kama umekosewa, wewe kama Mkristo ambaye ako mahala hapa na amesikia na umesikia neno la Mungu, wewe tafuta vyovyote, kwa njia yoyote utafute nini? Amani. Hata kama atakataa, wewe jaribu venye unaweza, wewe jifanye jishushe chini, jifanye mji, ukijua ni nini unatafanya nini, unatafuta. Tuendelee.
aifuate sana
Na aifuate sana, utafute amani na uifuate, si eti uitafute na uiachilie. Utafute amani na uifuatilie sana.
na kuifuata sana.
Hata kama yule adui yako akikuona anapitia ile njia, ukiona amepita ile, wewe pia pita hivi, usiondoke, pita hivi mkutane katikati. Haleluya. Margaret, unaweza fanya hivyo? Ni ngumu, lakini neno la Mungu limetuambia nini?
Tutafute amani.
Tutafute amani.
Amani.
Tuendelee.
Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki.
Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki. Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki. Nisomee Nahumu mstari wa kwanza, unisomee 8
8 inasema,
ama 7. Soma 7.
Bwana ni mwema,
Bwana ni mwema.
ni ngome siku ya taabu.
Bwana ni mwema. Haleluya.
Amen.
Rudia.
Bwana ni mwema,
Bwana ni mwema,
ni ngome siku ya taabu.
ni ngome imara siku ya taabu.
Taabu.
Sasa wewe Mkristo ambaye uko mahali hapa, tumeambiwa ya kwamba there is time and season for everything katika huu ulimwengu.
Everything.
Haleluya. Sasa jua ya kwamba siku ya taabu ikifika, Bwana ni ngome.
Ngome.
Haleluya.
Amen.
Tusiimbe Bwana ni ngome yangu. Kama hamjaisikia hiyo wimbo, zinaimbwaga pale Nairobi, si ndio? Hapa Lamu hazijafika.
Jina la Yesu.
Bwana ni ngome yangu na macho yangu. Hizo zinaimbwaga pale Nairobi, hazijafika huko Lamu. Haleluya. Haleluya. Hizo hazijafika huko.
Amen.
So wewe jua ya kwamba wakati ukifika wa taabu ama wa shida, Bwana Yesu Kristo ndiye atabaki kuwa ngome imara.
Imani.
Haleluya.
Amen.
Wewe jua hiyo. Kuna wakati wa furaha. Ule wakati wa furaha atabaki kuwa ngome imara. Kuna wakati wa taabu, kuna wakati wa kilio, wakati wa mateso. Na ndio maana Yesu Kristo alipofika humu duniani, Mungu alipoona ni vizuri amtolee mwana wake Yesu Kristo, mtoto wake wa kipekee, ili akuje duniani apitie hayo mateso kama binadamu. Na ndio maana wewe ikifika hiyo wakati wa mateso, kwa sababu kuna wakati Yesu Kristo alipokuwa akifundisha na kuhubiri neno la Mungu kwenye hekalu, wale wajamaa waliweza kumtafakari na wakaona ya kwamba huyu mtu haya maneno anayonena siku ya leo, anayofundisha, anayohubiri, ananena kwa nguvu za nani ama ananena kupitia kwa nani? Yesu Kristo na yeye aliwajibu nini?
Aliwauliza na
Hebu soma Matthew chapter number 1. Nisomee haraka haraka.
chapter 1 verses
Soma hiyo 1.
Mathayo 1:1. Verses
Matthew, soma hiyo one peke yake, alafu soma Luka.
Inazungumzia kuhusu ukoo wa Yesu Kristo.
Soma tu wasikie.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Endelee.
Hiyo ni ukoo. Warudie tena, wengine hawajui ukoo ya Yesu Kristo ni wapi.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake.
Yes. Yes.
Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Abinadabu, Abinadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boaz kwa Rahabu, Boaz akamzaa Obedi kwa Ruth, Obed akamzaa Yese, Yese akamzaa Mfalme Daudi.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Solomoni akamzaa nani? Margaret. Solomoni akamzaa nani?